Watu 14 wakiwemo waandishi wa habari watano leo wamepoteza maisha katika ajali ya gari iliyotokea wilayani Busega mkoani Simiyu baada ya gari lililokuwa limewabeba waandishi wa habari 7 kugongana uso kwa uso na gari dogo aina ya Hiace. Miongoni mwa waandishi wa habari waliofariki dunia papo hapo ni pamoja na mwandishi wa habari wa ITV mkoa wa Mwanza Husna Mlanzi, Anthony Chua wa Star TV mkoa wa Mwanza, Johari Shani wa Uhuru Media Mwanza, Abel Ngapemba ambaye alikuwa afisa habari mkoa wa Mwanza, Steven Msengi afisa habari wilaya Ukerewe, huku Tunu Herman akiwa amelazwa katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Ziwa Bugando. Kwa taarifa zaidi, Henry Kavirondo anaripoti.
Hili ni pigo kwa tasnia ya habari na Watanzania kwa ujumla baada ya kutokea ajali hiyo katika kijiji cha Kalemela ikihusisha gari lililowabeba waandishi wa habari aina ya Land Cruiser Hardtop waliokuwa kwenye msafara wa mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel.
Akakwangua sehemu ya santimira, akakwangua upande wa dereva wa nyuma ya tairi za nyuma. Baada hapo hii gari ikawa imekosa mwelekeo. Baada ya kukosa mwelekeo ikawa sasa imeivagaa hii haisi ile pale haisi ambayo ilikuwa nyuma ya hili basi aina ya Batiko. Ndio chanzo cha ajali hii kama imetokea.
Tulipokea muda wa saa 1 asubuhi. Tulipokea kwa ni waandishi wa habari, lakini wengine wananchi wa kawaida. Na kati ya hao kama nilivyoeleza kwamba 11 walifariki pale eneo la tukio, lakini watatu walifariki katika kituo chetu cha afya hapa Nasa, na tumeweza kupeleka wagonjwa wanne Bugando na wawili bado tunao hapa.
Mimi nilikuwa nimekaa nyuma, nilishtukia tu hivi gari limeanguka. Nikaangalia chini hakuna hata mtu yeyote ambaye amebaki. Nikaanza kusali tu hapo. Nikasali, nikatoka nje, nikaanza kulia hapo. Alikuja baba mmoja hapo ndo akanishika, nikakaa chini hapo.
Msafara huo ulikuwa ukihusisha ziara ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo wilayani Ukerewe, ambapo kabla ya waandishi hao kutimiza jukumu lao katika safari hiyo, ajali inayodaiwa kuwa chanzo chake ni mwendokasi ikakatiza uhai wao. Waandishi wa habari waliofariki dunia ni Husna Mlanzi wa ITV, Anthony Chua wa Daily News Digital, Johari Shani wa Uhuru Digital, afisa habari wa mkoa wa Mwanza Abel Ngapemba, afisa habari wa wilaya ya Ukerewe Steven Msengi na dereva wa gari lililowabeba.
Kiujumla, sikitike na msiba mkubwa sote umetugusa. Basi Mungu atupe subira wote tutakaoumia, ndugu wa marehemu pamoja na watumishi wote ofisi ya mkuu wa mkoa na wote wana ndugu wote wenye mapenzi mema, waandishi wa habari wote, jumuiya ya waandishi wa habari wote wa mkoa na wa nchi nzima. Msiba umetokea katika mkoa wa Mwanza, basi tumuombe Mwenyezi Mungu. Sisi ni wa Mungu na kwa Mwenyezi Mungu tutarudi.
Sasa gari hili la wanahabari nalo linamimina linatokea Mwanza kuelekea sasa Ukerewe. Kwa hiyo linakuja hivi likakutana na hii Hiace. Basi ndio mambo yakabadilika yakawa hivi. Kwa waandishi wa habari waliokuwepo hapa, nimeelezwa ni waandishi wa habari 7 kutoka vyombo mbalimbali vya habari ambao walikuwa wanaelekea katika msafara huu wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza.
Majira ya saa 12:30 asubuhi kulitokea magari mawili yaligongana uso kwa uso. Magari hayo ni gari namba T 8140 aina ya Land Cruiser iliyokuwa ikitoka Mwanza kuelekea Ukerewe na gari namba T 281 DER aina ya Toyota Hiace.
Kwa mujibu wa taarifa kutoka katika chanzo cha ajali hiyo, waliofariki katika gari dogo la abiria aina ya Hiace ni 8 ambao hadi wakati huu wanaendelea kutambuliwa na ndugu jamaa na marafiki waliofika katika kituo cha afya Nasa wilayani Busega mkoani Simiyu. Tayari miili ya waandishi wa habari waliopoteza maisha wilayani Busega mkoani Simiyu imeshawasili jijini Mwanza kwa ajili ya kuhifadhiwa katika hospitali ya mkoa huu Sekou Toure kwa ajili ya taratibu za mazishi. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Hakika ni tukio la majonzi na masikitiko makubwa. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za pole kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza na mkuu wa mkoa wa Simiyu, ndugu jamaa na marafiki kufuatia ajali iliyosababisha vifo vya watu 14 na kujeruhi wengine 6 baada ya gari la waandishi wa habari iliyokuwa kwenye msafara wa mkuu wa mkoa wa Mwanza Robert Gabriel kugongana na gari ya aina ya Toyota Hiace katika eneo la Nyamikoma wilaya Busega mkoani Simiyu. Tupate taarifa kamili.
Akitoa salamu hizo za pole, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa visiwani Zanzibar katika uzinduzi wa kiwanda cha nguo cha Basra, amesema ameshtushwa sana kwa kupokea taarifa hiyo ya ajali na kuwaombea marehemu wote kupumzika kwa amani na majeruhi uponaji wa haraka.
Napokea message za ajali mbaya iliyotokea kule Simiyu ambapo mkuu wa mkoa alikuwa anakwenda ziara kukagua miradi mbalimbali. Kwa bahati mbaya gari moja la msafara na daladala vikagongana. Tumepoteza waandishi wa habari 6 na wananchi kama 8, jumla ni 14 waliofariki.
Naam, kufuatia ajali hiyo, Channel 10 ilizungumza kwa njia ya simu na Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia Habari Nape Nnauye na kusema kama waziri mwenye dhamana anaungana na Watanzania pamoja na waandishi wa habari katika kuomboleza vifo vya majeruhi vya marehemu hao, huku wizara yake ikijipanga kuona njia sahihi ya kuwasaidia waandishi wa habari.
Na mimi hivi tunavyoongea najiandaa kwa ajili ya kwenda Mwanza kushirikiana na wenzetu kuona tunafanyaje jambo hili, lakini kwa hiyo yako mengi tutakayoyazungumza Mwanza. Ni msiba, ni msiba wa watu wengi, ni pigo kubwa kwa tasnia yetu. Kwa ni jambo limenishtua, limenisikitisha, limetokea bahati mbaya, lakini pengine labda tunataka sasa tuangalie, kumekuwa kunatokea ajali kwenye misafara mbalimbali na waathirika wakubwa ni waandishi wa habari. Kwa hiyo tunataka tu pamoja na kuhuzunika na kusikitika na kupeana pole, lakini nadhani kuna umuhimu wa kuliangalia sasa jambo hili, tuone tunachukua hatua gani ili kuzuia mambo haya yasiendelee kutokea.
Waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali walizungumzia ajali hiyo na kuonyesha hisia zao kufuatia kuondokewa na wanataaluma wenzao katika tasnia ya habari.
Msiba uliotukuta waandishi wa habari kwa kweli ni mkubwa na ni pigo kubwa kwa tasnia yetu ya habari. Kupoteza watu watano kwa wakati mmoja sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Lakini hii ni kwamba inatupa message waandishi wa habari wote kwamba muda wote tuko kwenye mapambano, muda wote tuko kwenye vita ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata habari zilizokuwa sahihi na za ukweli. Lakini pia nimeguswa tena zaidi na kifo cha Abel Ngapemba ambaye nimekuwa nikifanya naye kazi kwa muda mrefu akiwa NDC, na kupitia yeye nimeweza kujifunza kwamba lazima mwandishi wa habari uithamini kazi yako, lazima uwe proud na kazi yako, na ukiwa proud na kazi yako hata watu unaofanyia kazi watakuthamini kama unavyojithamini. Lakini vinginevyo basi tunawaombea kila lililo jema huko mbele, Mwenyezi Mungu aweze kuwapokea kwenye ufalme wake huko mbinguni.
Kwa kweli tunasikitika katika hili lililotokea, tumepoteza waandishi wenzetu zaidi ya watano kwa wakati mmoja, jambo ambalo halijawahi kutokea kwa katika kipindi kirefu hapa nchini. Lakini tunaomba sasa katika haya tunakwenda, kwa sababu kila siku tunaambatana na viongozi mbalimbali, zichukuliwe tahadhari hasa pale viongozi wanapoenda kwenye maeneo mbalimbali. Kwa kweli tumepoteza watu katika tasnia, basi iliwe funzo kwa sisi ambao tumebaki na viongozi waliobaki katika kuhakikisha tunafanya kazi zetu bila kusababisha madhara ambayo yanaweza kutokea kwa waandishi wa habari.